Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mradi wa rada pia utavutia mashirika mengi zaidi katika kuleta ndege zao nchini. Na ndege zitakapokuja kwa wingi, maana yake watalii wataongezeka na ndiko kukua kwa uchumi. Lakini pia ndege zinazokatiza anga la Tanzania zitaongezeka sana, kwani uwepo wa mfumo madhubuti wa rada unaoliongezea anga letu kuhudumia ndege nyingi zaidi, tena kwa ufanisi mkubwa. Hivyo tutaweza kuongeza mapato kutokana na tozo ya kuongezea ndege. Na nitumie fursa hii kuyakaribisha mashirika mbalimbali ya ndege kuleta ndege zao nchini, lakini pia kutumia anga letu. Kwa sasa anga letu lipo salama. Nyie pitisheni tu ndege zenu, sisi tutawaongoza. Tatu, ndugu zangu, ujenzi wa rada hizi utaokoa fedha ambazo tumekuwa tukizilipa kwa nchi jirani, ambako shirika la kimataifa la usafiri wa anga ICAO ilikasimisha kusimamia anga letu. Sanjari na hili, tutaweza pia kutoa huduma kwa baadhi ya nchi jirani na kupata fedha kama ambavyo ameeleza mkurugenzi mkuu, waziri pia ameeleza. Kwa hiyo rada hizi zina manufaa mtambuka yanayogusa maeneo mengi. Ndugu zangu viongozi, kama mnavyoelezwa na Mheshimiwa Waziri, mradi huu wa rada 4 unatekelezwa kwa jumla ya shilingi bilioni 67.3, ambapo fedha zote hizi zimetolewa na serikali yetu kupitia fedha za walipa kodi. Napenda kutumia fursa hii kuipongeza tena TCAA kwa kutumia fedha zao za ndani kutekeleza mradi huu. Huu ni mfano wa kuigwa na mashirika mengine. Aidha, nitumie fursa hii kuwapongeza Watanzania wote kwa kuweza na kuwezesha utekelezaji wa mradi huu, kwa sababu walilipa kodi. Wasingelipa kodi, uwanja huu, kitu hiki cha rada tusingekuwa nacho. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mbali na kutekeleza mradi huu wa rada, serikali inaendelea kutekeleza miradi mingine mingi inayolenga kuboresha usafiri wa anga. Tunajenga viwanja vipya pamoja na kufanya upanuzi wa viwanja 11 nchi nzima, ikiwemo kwa kuviwekea taa ili viweze kutoa huduma kwa masaa 24. Zaidi ya hapo, kama mtakavyokumbuka, hivi karibuni tumezindua jengo letu la kisasa kabisa la Terminal 3 na tunatarajiwa kuanza ujenzi wa kiwanja kingine kikubwa cha kimataifa kule Dodoma katika uwanja wa Msalato, na fedha zipo. Ingawaje watu saa nyingine ukishataja majina haya huwa ni shida. Mnajua ndege yetu iliyoshikwa kule Afrika ya Kusini tuliandika jina Dodoma. Nikawa najua kumbe ukiandika vitu vya Dodoma Dodoma hivi kwa Wagogo saa nyingine huwa ni shida. Walipoiona kule wakafikiri na kwenda kuomba au msaada, ikashikwa na wao. Lakini ninajua tutajenga uwanja wa ndege mwingine mzuri Msalato, ili Mheshimiwa Spika waweze kuwa kutumia na watani zangu wa huko Dodoma wautumie vizuri, lakini pia waheshimiwa wabunge wautumie mradi huo, na tutaangalia jina zuri la kuuita uwanja huo. Ndugu zangu, sanjari na haya yote, tumeimarisha chuo cha usafirishaji cha taifa cha NIT kwa ajili ya kutoa mafunzo ya urubani na uhandisi wa ndege. Nina uhakika kuwa jitihada hizo zote zitachangia kwa kiasi kikubwa kuimarisha usafiri wa anga na hivyo kukuza kwa kasi kubwa sekta ya utalii nchini. Kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, 70% ya watalii husafiri kwa kutumia ndege. Aidha, usafiri wa ndege ni wa haraka na salama, unatumiwa na watu wengi duniani Kwa siku takribani watu milioni 12 husafiri kwa usafiri wa anga. Ndugu zangu viongozi waheshimiwa, napenda nihitimishe kwa kuipongeza wizara na mamlaka ya usafiri wa anga kwa kutekeleza mradi huu. Na kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri na Mkurugenzi Mkuu, usimikaji wa rada zingine tatu unaendelea vizuri, lakini nimeambiwa ya Kilimanjaro uwanja wa KIA imekamilika, na ndiyo maana nimesema nitakapofungua huu na ya Kilimanjaro niwe imejifungua vile vile. Ni matumaini yangu kuwa kazi hiyo itakapokamilika kwa wakati, na naipongeza pia kampuni ya Thales La France SAS ya Ufaransa kwa kutekeleza mradi huu vizuri. Hongereni sana. Lakini pia kwa mkataba mzuri kwamba hata watakapomaliza wataendelea kuhudumia rada katika kipindi cha miaka 3. Hiyo ndiyo grace period. Pakiharibika chochote watatengeneza kwa gharama zao. Ninawapongeza sana, na Mheshimiwa Balozi afikishe shukrani nyingi kwa serikali ya Ufaransa, afikishe shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwa na makandarasi ambao wamefanya kazi nzuri, na tunamshukuru sana kwa fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Napenda nimthibitishie Mheshimiwa Balozi, tutaendelea kushirikiana kwa ukamilifu na nchi ya Ufaransa katika kuleta maendeleo ya nchi zote mbili. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwa wizara, muendelee kusimamia vizuri kazi zilizobaki za Songwe pamoja na Mwanza. Hii inadhihirisha kuwa serikali yetu ina fedha. Tulitafuta fedha bilioni 67.3, tumetafuta kampuni ya Ufaransa, tumewaajiri, nao wamefanya kazi nzuri. Hii ndiyo win-win situation, na hiki ndicho tunachokitaka sisi. Tunakusanya kodi kutoka kwa Watanzania, tunawapo wenye uwezo wa kujenga, nao wajenge vizuri, na matokeo ya kazi tunaiona kama hivi ambavyo imefanywa na kampuni kutoka Ufaransa. Imetuondolea machungu ya fedha zilizochangwa na Watanzania maskini nyingi sana kuliko hata hizi bilioni 67, na hatukuona rada. Huo ndio utofauti, kwamba ni lazima Watanzania tusimamie rasilimali zetu. Tukiwachekea chekea tutaliwa. Nasema uongo jamani? Kuna mtu anapenda kuliwa kwa kuibiwa hela zake? Sasa ni lazima tusimame sisi Watanzania kwa kulinda rasilimali, na hasa hizi rasilimali za maskini. Tumekusanya mpaka kwa akina mamalishe, wakina nani, fedha unazitumia zinapelekwa kule Uingereza zikapigwa, waziri wa Uingereza akajihuzuru. Sisi wa huku aliendelea kula raha tu. Angekuwepo wakati huu sasa hivi. Lakini hii ndiyo dhamira ya ukweli. Na saa nyingine ukisema ukweli watu wanachukia, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli hata mbele ya Mungu. Ndugu zangu, nimekuja hapa kwa ajili ya sherehe hii. Nimeshawashukuru na narudia tena kuwashukuru sana viongozi wote na waheshimiwa wabunge kwa kupitisha bajeti hii, na Mheshimiwa Spika pamoja na wabunge wa kamati ya miundombinu na wabunge wa Dar es Salaam na Mheshimiwa Zungu na wengine walioenda kufuatilia kule. Ninawashukuru sana. Simamieni, endeleeni kusimama kwa ajili ya Tanzania. Tanzania ni yetu. Endeleeni kusimamia masilahi ya Watanzania bila kubagua vyama. Nimefurahi kumuona hapa kwenye kamati ya miundombinu mbunge wa Kafu, Mheshimiwa nani huyo? Kuna huyu na yule mweupe yule. Lakini pia na mheshimiwa nani yule wa liliokuwa jimbo liliokuwa limetelekezwa, jimbo gani hili? Lilikuwa la Tundu Lissu. Ameshika huyu.
Safi kabisa, hongereni, mumpigie makofi tu. Na ameingia na kazi, kwa sababu saa nyingine kwenye majimbo yanakosa uwakilishi. Na siku ile ulitoa maagizo Mheshimiwa Spika kwamba tushughulikie miradi ya maji ya kule kama tulivyoshughulikia Dar es Salaam, na kuahidi Mheshimiwa, na mimi serikali yangu tutashughulikia maji katika jimbo lile, ili yale yaliyokuwa yamechelewa yaanze kufika haraka haraka. Haya jamani, nilikuwa nachomekea tu, wala msiwe na wasiwasi. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, ninawashukuru sana makandarasi, ninamshukuru sana Mheshimiwa Balozi wa Ufaransa, lakini namshukuru pia kwa kuzungumza Kiswahili kizuri sana. Kwa kweli hongera sana. Hii ndiyo faida ya kujua Kiswahili. Huyu baba ametoka Ufaransa kule kilomita maelfu, amefika hapa hivi karibuni tu, anapiga Kiswahili vizuri. Unafikiri hata akimtafuta mwanamke atakataa kwa Kiswahili kizuri cha namna hii? Lakini unamkuta mtu wa humu humu hapa hapa Bongo anajifanya Kiingereza ndio chake. Ni kupungukiwa. Huyu Mfaransa wala hajazaliwa Tanzania, anapiga Kiswahili kizuri. Leo wengine tunafikiri kuzungumza Kiingereza ndio kujua. Ufaransa hawazungumzi Kifaransa, hawazungumzi Kiingereza, wanazungumza Kifaransa. Amekuja huyu baba kwa unyenyekevu mkubwa, anazungumza lugha yetu. Na lugha ya Kiswahili ni ya 10 duniani kwa kuzungumzwa. Kipende kilicho chako. Asante sana Mheshimiwa Balozi, Mungu akujalie sana kwa kuenzi Kiswahili. Na nitaomba waziri anayehusika mumtafutie vitabu vya Kiswahili ikiwa ni pamoja na dictionary, mumpelekee huyu balozi kama zawadi. Nitamwambia waziri wa mambo ya nje mumkumbushe hilo. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, ninawashukuru sana viongozi wa dini, ninawashukuru sana viongozi, ninawashukuru viongozi wa Dar es Salaam kwa sababu walioshiriki kufanya hii kazi ni wana Dar es Salaam. Ninawashukuru TCAA, na washukuru wa Tanzania wote. Mwisho nakishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa sababu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema haya, Mungu ibariki sekta ya anga nchini. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa niko tayari kwenda kufungua.
Naomba makofi na vigelegele vingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezindua mfumo wa rada za kuongozea ndege kituo cha Dar es Salaam na Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, sasa tunaomba usogee pale kwenye eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya utepe, uweze kukata utepe ule kuashiria sasa jengo hili lenye mitambo hii ya rada, mfumo huu wa rada wa kuongozea ndege katika kituo cha Dar es Salaam rasmi sasa kuweza kutumika. Naomba tusogee viongozi wa dini, wakuu wa mikoa, naomba tusogee kule, manaibu mawaziri kwa pamoja, naomba tusogee pale ili tuweze kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais. Naomba 1 2 3. Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakata utepe sasa kuzindua jengo hili lenye vifaa hivi vya mfumo huu wa rada za kuongozea ndege kituo cha Dar es Salaam. Sasa Mheshimiwa Rais akiwa anakwenda kule ndani, naomba sasa watu wengine wote tuendelee kutulia kusubiri. Naomba kwa sababu ya ufinyu wa nafasi kule ndani, naomba sio wote ambao tutapata nafasi ya kuingia kule ndani, lakini niwaombe sasa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, tusogee sasa kwenye eneo la picha. Naomba wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, naomba tusogee pale kwenye eneo la picha. Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, naomba tusogee. Wakuu wa vyombo, naomba sasa tuchukue nafasi pale.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.